Mchungaji, amri inasema ikumbuke siku ya Bwana na uitakase. Sasa siku hiyo ni ipi?
Hapa ni mtazamo, ndugu mtangazaji, mtazamo wa watu kufuatana na madhehebu ujue. Na wakati mwingine hatuendi mbinguni kwa ajili ya siku. Tunaenda mbinguni kwa kutubu dhambi. Na ajenda kubwa ya Yesu hakuzungumza siku. Na akasema yeye ndiye Bwana wa Sabato alipomponya mgonjwa siku ya Sabato. Kwa hiyo hapa ni mtazamo wa watu. Tuna ajenda mbili tu za maana kuliko siku: tubuni na kuamini Injili. Kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hii ndio tangazo la Yesu. Tangazo la Agano la Kale kwa mambo ya siku, yani alikuwa kama kivuli ujue. Sasa hivi unapaswa kutakasa habari za maisha yetu na dhambi zetu, sio siku. Hata kama nikae Jumamosi zote nisifanye chochote, nijifunike Biblia, kama ninatenda dhambi hainisaidii kitu. Na wakati mwingine hiyo Sabath, hiyo siku ya sita ambayo watu wanasema ni siku ya Bwana, Mungu alipumzika, huyo sio Mungu. Mungu akistarehe awe Mungu. Mnamfananisha Mungu kama mwanadamu alienda kulabata, ameenda wapi?